Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Yes, ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 hivi majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, one man army, ambaye nimekurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na najua kwamba tuna mambo mengi ya kuzungumza, vitu ni vingi sana, lakini pia story pia ziko nyingi sana, na tutagusia tu vita ya Fizi point zero na ele Bekiaka bo tuseme mumwaye na au plateau en general isiko naendelea kwa sababu imekuwa ikiwasumbua watu wengi, inawatesa watu wengi na pia inafanya watu waonekane labda kwa njia moja ama nyingine serikali kama inashindwa hivi kwa sababu watu wameweza kupiga ngenga, watu wameweza kuongea mingi. Kitu kenye napendaga tu kuwa nakumbusha raia yetu kila siku ni kwamba kuwa na subira na tu na kuwa na uvumilivu. Wakati tunakuwa na hivi vitu vile, subira, uvumilivu, pia confiance, ndio vitu pekee ambavyo vinafanyaga watu wanashinda vita easily. Subira, uvumilivu na confiance. Kwa sababu tukipiga hesabu za haraka haraka tu, bo wewe uko mtu, uko binadamu na mimi niko binadamu, eske TWIRWANEHO Red Tabara biko na nguvu ya kusema bashuke bapigane bachukue Fizi yote wazibiti? Huyo alikimbia tu Uvira hapa. Aya, washuke waende wapi? Wanapigania nini? So, tutakuja kuongea hiyo mambo yote na nafikiri itakuwa iko ni nzuri zaidi sababu habari zote ziko hapa hapa. Kwa hiyo wewe tu usitoke pembeni ya TV yako. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Nataka kabla ya kusonga mbele kwanza nigusie hili swala. Jana nilizungumza kuhusiana na maendeleo ya maprovinsi zetu, mikoa. Jinsi mikoa inatakiwa iweze kujiendesha. Tuko mikoa yenye iko decentralized na kila mkoa unajiendesha wenyewe, ila kuna ile retrocession ambayo inakuja kutoka Kinshasa. Kinshasa wanatumaga asilimia 60, 60% ya recette zenye ziliingia mu province zinaenda Kinshasa, kisha wanazirudisha 60 juu ya development ya province. Haiko seme ni juu ya mtu kula, haiko seme ni juu ya kukaa tu chini. Na nafikiri mlisikia kisi Magufuli alisema nani, Jean-Jacques Purusi kwamba mimi ndo Tshisekedi wa Sud Kivu. Ina maana kama yeye ndo Tshisekedi wa Sud Kivu, ina maana Kifara Kapenda Kiki naye ni Tshisekedi wa vile ya Uvira. Na ndugisi hiko hivyo. Ndugisi hiko hivyo. Gouvernement central inatuma franga mwisho wa mwezi ku province za maendeleo. Province nayo inatuma franga kila vile, kila territoire za maendeleo na kila vile. Je, hivyo vinafanyikaga? Kabla ya kusonga mbele kwanza kuzungumzia masuala ya vita, nataka nikazie kwanza hapa ili tuweze kwenda sawa. Je, hivyo vitu vinafanyikaga? Unakuta kwamba tunafanyaga miezi Huko unasikia serikali ya jimbo inakwambia hatujapata pesa kutoka Kinshasa. Huko unasikia maire de la ville anakwambia sijapata pesa kutoka kwa province. Province haijatuma pesa ya kila mwisho wa mwezi. Sasa tunajiuliza nchi hii inatumika namna gani? Kabisa kabisa, serikali ya jimbo unaweza kukaa miezi 6. Miezi 6 bila kupata pesa kutoka mkoa, kutoka taifa kuu. Haya, unafanyaje kazi zako? Si ndio hiyo unakuta batarvaire yani aleta. Mtu akuja anakuambia atulipwagi. Atuagi na mishahara. Lakini haachi kazi. Hiyo unatumika. Sasa wewe unatumika hai na hauna mshahara na ulipwagi. Ni hivyo tu, ni kujikaza. Wapi uko naiba. Huwezi tumika kazi yenye haina mshahara na uendelee mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, watoto wanakula, wanasoma, wewe ule unanunua parcele, unanunua gari, maisha yanaenda mzuri na unasema si na mshahara. Si na mshahara, uongo, uko naiba. Unaona? Kwa hiyo mimi sikutaka kuonyesha kwamba M23 wako na utawala mzuri. Hapana, M23 haina utawala mzuri. Lakini inabidi tu tunajifunza kutokana na makosa ambayo sisi tunafanya. Sisi tulikuwa tunaishi kimazoea. Sawa? Kuko baadhi ya vitu vyenye sasa hivi watu ambao wako Goma, raia ya Goma haiko inafanya. Haiko inafanya. Lakini ukiangalia kwa njia moja ama nyingine, haifanyi kwa kusema kwamba wanapenda. Kwa sababu wanalazimishwa kutokufanya. Kwa mfano, wanalazimishwa kwamba usitupe makopo mubarabara, masashe mubarabara, mauchafu nakula mua wako unatupa nani barabarani, tuseme tu mauchafu chafu haya. Hawafanyi hivyo Goma na Bukavu, si ndio? Na ukifanya hivyo ukionekana ni shida kwako. Eh? Okay. Hawapendi. Lakini ukiangalia kiustaarabu kabisa inatakiwa iwe vile. Haya, serikali yetu. Ushaona ile kitu eh? Kwa hiyo ni tukubali kwamba kuko makosa mengi ambayo serikali zetu zimekuwa zikifanya na inahitaji kubadilisha. Tuige hata mfano wa watu wengine kwamba wanaishi vipi. Uende nchi kama Burundi. Burundi hakuna sachet ya noir yenye utakuta. Tanzania hakuna sachet ya noir yenye utakuta. Hauwezi kukuta sachet. Hakuna. Unaona? Kwa hiyo maana yangu kubwa ni kutaka kuambia watu tujifunze jinsi ya kuongoza nchi nzuri. Juu wakati tunajifunza jinsi ya kuongoza nchi nzuri, ile ndio inapatia pia heshima nchi na wananchi wake. Viongozi waache kulala. Huko unaenda kudejeme kwenda kufanya dosia yako swate upate dokima yote ile ya DGM. Huko unakuta wafanyakazi wa DGM ule akupatie dosia kwanza akusikilize, iko na chat na simu, iko naongea kwa WhatsApp, iko naangalia mavideo TikTok, na watu wanakaa mlolongo pale nje. Nizamu ya wafanyakazi wa umma hakuna, hakuna kabisa. Uende ofisi nyingi za serikali unapelekea pesa juu ya huduma fulani, labda maji, umeme, lakini yule mhusika yuko nakuangalia kama hakujui vile. Wafanyakazi wengi wa umma wanajifanyaga wao ndo wakubwa, eh? Wao ndo wako juu, huwezi kumwambia kitu. Wanasahau sisi ndo tunakuja kutoa pesa yetu pale ambao wao wanapata mishahara nayo. Nafikiri kwa hiyo wakati mambo yatabadilika, kama kauli alizozungumza Gavana Purusi kweli atazifanyia kazi, mambo yatabadilika. Kama kweli atazifanyia kazi, nina imani kwamba mambo yatabadilika. Tunatakiwa kubadilisha hii nchi sisi wote kwa pamoja. Walichokifanya hawa na hawa na hawa na hawa, tunaangalia kizuri ni kipi, tunakitekeleza. Sio tu kwa sababu ni mpinzani ndo alifanya ndio kizuri chake tusikamate, hapana. Kizuri tukitekeleze. Leo Uvira ilianza kuonekana kama muonekano kingine, Salongo kila samedi. Watu wao pekee walikuwa wanatoka kwenda kupiga Salongo. Leo Salongo Hakuna. Ndio ilikuwa ni kulazimishwa, watu hawataki, wanalazimishwa, lakini ilikuwa inatengeneza usafi wa nchi. Kwa nini ile tabia tusiendeleze? Kwamba jamani, Uvira tuboreshe Uvira yetu, salongo tu tunafanya na kuanzia saa fulani hadi saa fulani watu wote wanajitokeza kuingia kwa salongo. Haya, kama salongo haitafanyika basi kila nyumba ikuwa inachangia 1,000 moja kila mwezi. Hii 1,000 moja tutatia wafanyakazi, tutawangaje, kampuni itakuwa inasafisha miji, makanevo na maveni. Tuchague moja, sisi wenyewe tu tunafanya hiyo salongo kila samedi ama kila mwisho mwezi tu tunalipa milfra milfra za usafi. Tuchague moja, lakini juu si wakongole tu watu wenye tuko wapuuzi sana na pia tuko wajuaji, utasikia pia ita créer débat, ita créer débat tena. Oh, franga zetu zinaenda wapi? Nini débat itakuwa mingi. Aya, fanya kazi haifanyiki. Naona ndugu zangu, kwa hiyo tujifunze mazuri ili tuweze kuboresha nchi hii. Nchi ni yetu, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa. Tukiharibu hii nchi, sisi ndio tutaonekana wahovyo. Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kusimama na kupigania taifa letu sisi wenyewe. Kwa maana hiyo sasa, viongozi wa serikali za jimbo wanatakiwa wasimame, waongoze serikali zao wao wenyewe bila kuwa na influence kutoka Kinshasa. Juu unakuta mpaka gouverneur iko na kuwa intoxiqué na membre wa cabinet ya ministre wa intérieur. Wao unasikia conseil juridique wa ministre wa intérieur iko natoa mainjonction kwa gouverneur. Gouverneur ni president wa province, gavana ndo mkubwa ni wa mkoa, yeye ndo mwenye mkoa wake, lakini kuna kuwa intimidé na mtu mmoja tu wa mkabinet ya ministre. Bo, kwa hiyo ndugu zangu, turekebishe haya, turudi Sud Kivu. Vita ya Point Zero na hele Angole huko wa Ekiaka kushuka wa mlima kuja huku kote Trois Maisons ti mpaka kufika Lobikyako, kushuka njia ya kwenda Sembe ama kunyoosha kwenda mpaka Ananda hivyo kwenda Fizi tusa. Jamani, mwache kuwa nadanganyika hivi. Kwa nini watu mko rahisi sana kudanganyika? Nashangaa kuona jinsi watu wako wanadanganyika kirahisi. Aya, kuna habari wanasema drone ya FARDC iliangushiwa na TWIRWANEHO. Sasa drone ndio mko unasema kwamba drone iliangushiwa na TWIRWANEHO, drone moja. Unafikiri serikali kuna drone ngapi? Hakuna vita yenye M23 ilifanya ya kusema kwamba walichukua hiyo maeneo yote. Kudéborder waliweza déborder, c'est vrai, hao ni watu wa kudéborder, wanaonekana kwamba kwao kudéborder ni kawaida yao, lakini hawana uwezo wote ambao watafanya juu ya kuchukua maeneo na kushuka mpaka Fizi ama kwenda Baraka. Hawana ile uwezo, hawana ile nguvu, hawana hivyo vifaa vya kushinda serikali. Jamani, serikali imejipanga vizuri sana. Ndio maana mimi siku napenda kuongelea hizi habari juu naona kama ni habari za kipuuzi sana. Oh, Point Zero tombe na hele tombe. Sasa hebu niambie, na hele ni nini? Angole ni village gani? Ushafika Angole? Ushafika Ekiaka? Ushafika Wamlema? Ushafika Trois Maisons? Ushafika Lobichako? Huko kote mimi nakujua. Unaona bwana, nakujua. Hakuna jinsi adui anaweza kupenetrate na kufika kule kote ashuke, haiwezekani. Hapa wakati Lweba waliweza kupoteza maisha ya wale kina mama walioenda shambani kule maeneo ya Ibokoboko, wengine walikuwa wanaenda kununua mkaa, wakakutanana na TWIRWANEHO wakawatoa maisha yao, wakawakatakata. Sinakumbuka ile wakati, na pia ikatokea na wakati wanafanya hivyo, kamanda mmoja wa FARDC ambaye alikuwa ni mkimbizi wa Kinyarwanda yuko ndani ya FARDC, alikuwa yuko na pita kwenda Uvira, akapita mwambulance, wakapata habari pia wananchi pale wakamshughulikia, ika create tatizo kati ya wakimbizi wa Kinyarwanda ambao ni Wanyamulenge pamoja na wakaaji wa Lweba. Wakatuma mamesaje kwamba Lweba, tukifika Lweba, kenye kitafanyika pale Lweba na kuku na ndege hawatabakia Lweba. Sasa ile ika create panique mu watu wa Lweba, sawa. Na ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya raia ya Lweba ikimbie vita mingi kuanzia Lweba kote kule, wakimbie wote Baraka na kuvuka kwenda mpaka makambi, juu ya ile message kwamba tukifika pale na kuku na ndege haitabakia. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kauli ambazo hawa wakimbizi wa Kinyarwanda wako wanazitoa, kisha wanaanza kujiviktimize tena kwamba sisi ndo tunatengenezaka kauli za chuki pamoja na ubaguzi, hatuwataki, tunawabagua. Haya, wao wanasema sisi tuko tunaondoa maisha yao, Wakongomani wanaondoa maisha yao. Lakini nilipenda kauli moja, kuna mtu mmoja aliniambia, mbona sisi hapo zamani tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunakuja na maziwa tunauzia Wabembe maziwa, na sisi tunanunua mihogo tunapeleka hivyo, chumvi, tunashirikiana mzuri. Sasa hii vita yenye ilikuja kututenganisha ilitokea wapi? Unaona, ni mkimbizi wa Kinyarwanda huyo. Unajua sisi tuko Mkongo tokea miaka 200. Unaona? Tokea miaka 200 tuko Mkongo na hatuna pa kuenda. Unaona? Nikasema sawa, si mko Mkongo tokea miaka 200, ina maana mlikuja ya miaka 200 mko pale. Sasa mlikuja pale hamkukuta watu. Sasa mlikuja hiyo miaka 200 hamkukuta watu, walikuta watu. Haya, na hiyo miaka 200 yenye mnasema sehemu mlikuja ya 200 ans, mlitokea wapi? Kuna sehemu kwenye mlitokea. Na hiyo miaka 200 yenye mnasema yenye mlikuja, na yenyewe pia mnaiongeza, hamna miaka 100 depuis mkuie kutoka kwenye mlitoka kuja Kongo. Siècle bado haijafika. Kwenye mlitokea mnajulikana. Sasa hii vita yetu tunapigana ilitokea wapi? Na mimi nikasema haya, na wewe jiulize sasa, hii vita ilitokea wapi? Leo Twirwaneho mnasema oh, tunashuka Baraka, tunashuka Lusenda, tunaenda wapi? Mko mnapigania mwende wapi? Hebu tujiulize kwanza, tujiulize kwa malengo ya Twirwaneho juu wasiwadanganye. Objectif ya Twirwaneho na Red Tabara pamoja na M23 zishakuwa ni kaa mbili tofauti. Twirwaneho wanarudilia ile vita yao ya zamani tofauti na hii vita ya M23. Sasa viki wote ni Watusi, wanabakia na kale ka ushirikiano wa kusema ke Watusi wenzetu ndo wako kule, kwa hiyo tuwapush. Lakini kiukweli ushirikiano wa ndani wa kimikakati kati ya Twirwaneho na M23 haupo. Sasa mnapigania nini? Tunapigania haki. Haki gani ambayo nyinyi Twirwaneho, Red Tabara mnataka? Tunataka reconnaissance. Serikali tujue kama sisi tu Wakongole. Serikali iwajue kama mko Wakongomani. Ndio mko mnakamata bunduki kuua Wakongomani. Tunataka na sie tukue mu gouvernement. Aya, Moise Nyarugabo alikuwa nani mu gouvernement? Azarias Ruberwa alikuwa nani mu gouvernement? Alexis Gisaro ni nani mu gouvernement? Wa députés provinciaux nationaux biko mu gouvernement ndio kina nani?
Bamandataire muma kampuni za serikali eske hamko ndani? Ujiste nyinyi TWIRWANEHO mko mnapigania kitu gani? Udongo? Kama ni udongo hamwezi pata udongo, hamna udongo Mfizi. Fizi yote ni Wabembe. Wale kwanza ndio wenye udongo wao Wabembe. Licha wanasemaga Mbembe na mkyoba mzoba, wazoba nabo wanasema si Fizi ni yao, lakini wale ni mabega yetu, ni watu wetu wa karibu, hawawezi kutia vurugu. Unaona, wenye nguvu ndio wanatawala. Sasa Mubembe ndio mwenye territory yake ya Fizi. Weye TWIRWANEHO ulikuja kufuga ng'ombe na mambo yako mengine haya, unataka ardhi ya wapi? Wewe unafikiri kuendelea kupigana hivyo ndo utakamata ardhi ama ndo utaendelea? Hautaenda fasi, ni kuisha tu watoto bure. Leo kisi niko naongea hapa hivi, hakuna tena na pusi na panya yenye itapenyeza kutoka Minembwe. Minembwe yote inazingirwa. Point zero kote, milima yote ile inazingirwa. Mlifuata operation yenye iko na kuwa lancée, ni operation ya zero arme mu moyen na haut plateau. Serikali inataka ichukue udhibiti wa mwae yote na haut plateau, hakutakuwa TWIRWANEHO tena kule. Nyinyi hamko watu defense, mko ba rebelle. Kwa hiyo vita yenye mliingia ndani ya kudanganywa na Rwanda, hiyo itakula kwenu. Maamuzi ya serikali ishachukua sasa hivi ni kuneutraliser magroupe zote arme, na groupe ya arme yenye haiko kuba VDP, donc ni groupe ya arme adverse. Ina maana nyinyi ni maadui. Kwa hiyo hakuna kwenye wataenda TWIRWANEHO Red Tabara, hakuna vita yote yenye wako wanafanya kwamba ni vita kubwa ya wao kupigana kuweza kuchukua maeneo, hakuna, kwa sababu huo uwezo hawana. Hivyo mnaweza kukaa mkafikiria mkaona kwamba serikali inashindwa kuwapiga watu. Serikali haishindwi, haikosi kitu. Ravitaillement ya serikali kumilima ni mavyo, ndege ndo zinapandisha vifaa. Sasa nyinyi mko naongea mtembee na mguu, muvitoe huku chini mupandishe na miguu. Renfort zitembee kwa mguu, si ni ndege ndio iko natoa renfort chini inapandisha juu, inaenda inamwaga. Vifaa vinakuja kwa ndege, vinakuja vinamwagwa pale. Hebu niambie, kati ya mtu mwenye kupigana hivyo na huu wa kutembea kwa mguu, nani mwatashinda hiyo vita? Lakini kitu mimi nilikuwa nataka niwakumbushie tu kwamba niwaambie baadaye msianze tena kulalamika kusema kwamba ni raia ndo wako wanateseka. Saa hizi mngali mnajinadi sana, mnajipiga kifua. Kuanzia jana walikungutwa vibaya mno. Jana, kuanzia jana walikungutwa vibaya mno mpaka nawaambia ndugu zangu, hali yenye iko kule ni hali ya kutisha. Hawana pa kutokea, sehemu zote wamezingirwa, hawana pa kuingia, hawana pa kutokea. Système ya ratissage il faut kumaliza yeyote mwenye anajua kwamba anamiliki silaha kinyume na utaratibu kwenye milima ya nyanja ya juu na ya chini. Kama nyinyi mko na akili kabisa kusema kwamba mnataka muishi ndani ya nchi hii vizuri, mnatakiwa mweke silaha zenu chini. Ambieni vijana wenu waache kupoteza maisha yao bure bure. Haina maana kupigana. Mnapigania nini? Eh? Kama ni maposte mshapata poste za mingi tu. Mwi Kongo tuko na kabila yenyewe hayapataga meme député. Si wako. Ushasikia unachukua silaha kuna kupigana? Nchi hii tuko na kabila yenye hayapataga hata meya wa mji wapo. Ushasikia wanapigana? Ingia mu FARDC ona ba general wenye wanajia wakikimbizi kutoka Rwanda.
Wengi wakolonel ba major, wasoda wa kawaida ni wengi mno. Sasa mnataka nini kingine? Wafanyiwe nini? Tuwafanyie nini? Asisikia la mkuu huvunjika juguu, sababu mnaonyesha kwamba mko na kiburi na mtaki kutekeleza masharti na matakwa ambayo mnapewa, basi kitakachofuata ni nyinyi kukiona cha moto, mtapigwa tu, na ndio hiki ambacho mko mnaenda mnapigwa. Kwa hiyo ndugu zangu wote wenye mko nasikiliza sasa hivi, tulizeni pressure zenu, hakuna kenye watafanya. Twirwaneho already Tabara, hawana kitu. Sisi tumejipanga vizuri sana, serikali imejidhatiti, iko vizuri, kila kitu kimewekwa chini, kama ni fedha, kama ni lojistiki, kama ni mipangilio, kila kitu kiko vizuri, hakuna kenye hawa watu watafanya. Nafikiri ujumbe huu mfikishie mtu mwingine, mwambie kwamba hali huku Fizi iko vizuri, tuko mvile ya Baraka, sisi tuko Baraka, mazingira yenye iko huku tunaiona mzuri sana. Tuko na jeshi hapa lenye mwache tu mwache bla bla, tuko na jeshi ambalo mimi naombiaga hivi, kama kusema jeshi hili ndo jeshi sasa ambalo tuko nalo, Armée Congolaise ndo hii, hapana ile ya Kabila. Hii armée tuko nayo hapa ni formation ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yake ye peke, hapana ile ba clochard ba kuchangana na ba CNDP ba RCD, hapana zile clochard. Hii ni formation mpya ya FARDC kutoka kwa Felix. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kenye kitatokea mji wa Baraka Uvira. Na kinachofuata hivi ni kurenforcer tu, ni kwenda mbele zaidi, ni kwenda mbele zaidi, tuchukue maeneo yote yenye M23 ilikuwa inabakia ndani. Kwa hiyo mambo yanakwenda kubadilika. Tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.